Katika mahojiano na mkutano mkubwa sana alipokuwa Peter Msigwa, na ni moja ya nafasi pekee sana baada ya kuweza kuzungumza na wananchi wa Kawe kwa sehemu kubwa sana. Mazungumzo yake ni kwamba hata aliweza kutolea mfano wa Donald Trump ambaye alikuwa ni rais wa Marekani, lakini pia hata kwa juzi kati baada ya kuweza kupatwa na tukio ambalo bila shaka watu wengi limeweza kuwashtua sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza sana ni nini ambacho kiliweza kufanyika mpaka Donald Trump akaweza kupigwa risasi ya sikio, na watu wakawa wanazidi kujiuliza kwamba pengine ni uadui tu wa vyama ambavyo vimekuwa kidogo ni vyama vya siri, na kila mmoja amejaribu sana kuweza kufanya utafiti wa aina yake, lakini acha tu kwamba iwe kama ilivyo. Lakini pia aliweza kuhusianisha pia na taifa letu la Tanzania kwa baadhi ya viongozi kama kina Freeman Mbowe, lakini pia na viongozi kadha wa kadha, kwa sababu Peter Msigwa ambacho amezidi kukiongelea, lakini pia aliweza kusisitiza sana kwa viongozi ambao kwa kipindi cha nyuma alikuwa akifanya nao kazi kama kina Freeman Mbowe, Godbless Lema na viongozi kadha wa kadha wakiwepo kina John Heche, ambapo kwa Peter Msigwa alipokuwa kwenye tiketi ya chama hicho alipokuwa kama mbunge wa Iringa, manake alikuwa anawajua vizuri, na ambacho nazidi kukiona kwa sasa hivi ni kwamba acha amani iweze kutawala katika taifa, labda utofauti uweze kuonekana ni kwenye hoja tu, lakini kama ni kufuata katiba, basi inabidi kila chama iweze kufuata katiba kwa muda wake, lakini pia na kwa stahiki husika. Manake haijalishi ni chama cha CCM ama ni chama cha Chadema, manake kuweza kufuata katiba ya taifa la Tanzania ndo jambo ambalo amezidi kuliona kwamba ni la msingi kuliko kuweza kuwekeana vigingi ama kuweza kuwekeana bifu zisizokuwa za msingi katika maisha. Mwisho wa siku mwanze kuuana, hata mwanze kufikia katika mazingira ambayo yanakuwa sio mazuri. Yalikuwa ni maneno kutokea kwa Peter Msigwa, na kama kawaida tukutane kwenye comment za hapa na pale. Unachotaka kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment, mradi zidi kwa kwanza kupata full update zetu zote.